Yes, historia inakwenda kuandikwa, historia inakwenda kubadilika, historia inakwenda kuwa ya tofauti kabisa. Simba Sports Club wanakwenda kubadilisha historia. Simba Sports Club wanakwenda kubadilisha kile ambacho watu walikitazama. Simba Sports Club wanakwenda kubadilisha mitazamo ya watu. Simba Sports Club ndiyo klabu ambayo ilionekana msimu huu kama haijafanya usajili wa maana. Ndiyo klabu ambayo imeonekana kama imefanya usajili wa hovyo, usajili wa udanganyifu. Kila mtu anaishuku Simba, kila mtu anaituhumu Simba, kila mtu anawatuhumu viongozi wa Simba kwa usajili ambao wamefanya katika dirisha hili la usajili ambalo lishafungwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba Simba wamekamilisha usajili au wamefanya usajili mkubwa sana ambao pengine sijui nini kimetokea mpaka sasa hivi bado wachezaji hao hawajafika. Moja ya usajili ambao Simba wamefanya, lakini hatuna sababu wala hatujui nini kimesababisha mpaka mchezaji huyu Percy Muzi Tau hajajiunga na klabu ya Simba. Simba Sports Club walimalizana naye muda mrefu sana, lakini changamoto zimekuwepo mpaka yeye kufika katika kikosi cha Simba. Ndio maana niliwahi kuwaletea update kuhusu huyu Percy Muzi Tau kujiunga na kikosi cha Simba, lakini mpaka sasa hivi kwamba bado hajafika. Lakini tetesi zilizokuwepo ni kwamba muda wowote kuanzia sasa anaweza kushuka Dar es Salaam Tanzania, kwa sababu alikuwa yupo kule nchini Vietnam ambako baada ya kutoka Al Ahly ndo alijiunga na klabu ya huko nchini Vietnam ambayo alidumu kwa miezi 3 tu akawa ameachana na klabu hiyo. Sasa baadaye wekundu wa Msimbazi Simba ndo wakawa wamefanikiwa kuongea naye na wameshamalizana naye, kilichobaki ni yeye kutua hapa Tanzania, lakini kumekuwepo na changamoto za visa. Nafikiri changamoto za visa huko ambako Vietnam ambako alikuwepo, ndio maana mpaka sasa hivi bado hajatua. Lakini ni moja ya usajili ambao Simba wameufanya, ni usajili mkubwa sana, usajili wa maana sana sana. Percy Tau ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 32, kama ilivyokuwa kwa Peter Shalulile, kama ilivyokuwa kwa Chama, kama ilivyokuwa kwa kina Shomari Kapombe. Kwa hiyo bado ana energy ya kutosha. Kuna watu ambao naona hapo wananong'ona, naona watu mnanong'ona kwamba Percy Tau ni mzee. Hapana, Percy Tau bado ni kijana, bado ana energy ya kutosha, bado ana nguvu ya kuitumikia klabu na bado ana uwezo wa kuipa timu matokeo kwa sababu amewahi kufanya hivyo na bado ni mwendelezo, kiwango chake bado hakijashuka. Kuna watu wanajiuliza kwamba kama kiwango chake hakijashuka mbona katoka Al Ahly? Al Ahly ni klabu ambayo kila kunavyokucha inahitaji wachezaji ambao ni wazuri sana na wataleta changamoto na kuleta matokeo katika klabu hiyo. Kwa hiyo na isitoshe Percy Tau amedumu Al Ahly kwa muda mrefu, so ikafikia stage wakaona hapana, lesi wewe ngoja tukuache tu uende, kwa sababu kumwachia mchezaji klabu haimaanishi yule mchezaji ni mbaya. Hapana, anakuwa ni mzuri tu, lakini ni vile tu klabu inaweza kuongeza mchezaji mwenye uwezo zaidi yake, ndio maana huwa mchezaji anapewa mkono wa kwaheri. Kabla sijakufahamisha zaidi nini kimehappen, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes, kwa hiyo habari kubwa ambayo sasa inasumbua kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba viongozi wa Simba wametolea ufafanuzi juu ya uhamisho wa Percy Muzi Tau ambaye ameshatambulishwa FIFA na jina lake tayari limepelekwa katika kikosi cha Simba ambacho kitashiriki mashindano yote ya ndani kwa maana ya ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia mashindano ya nje yote ambayo Simba atashiriki kwa maana ya michuano ya CAF, lakini pia na mashindano yoyote ambayo Simba anashiriki. Lakini maswali mengi yamekuwa ni kwamba mbona hayupo nchini, mbona hajajiunga na klabu? Lakini nikutoe hofu kwamba viongozi wa Simba wamelitolea ufafanuzi kwamba Percy Muzi Tau kutokana na Sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ndio zimemfanya mpaka sasa hivi hajatua pale Simba, lakini viongozi wanafuatilia kinagaubaga ili kuweza kumleta mchezaji huyo na aanze kuitumikia klabu moja kwa moja. Hiyo ndo big habari kubwa, yani hiyo ndo big habari, Waingereza wanasema hivyo, sijui ni kweli, lakini hiyo ndo habari kubwa ambayo sisi tumepata tukaona na sisi tukusanue. Sisi kazi yetu ni kushare na wewe habari zote ambazo tunazipata. Sisi kazi yetu ni kushare na wewe kile kitu kizuri ambacho tunakipata, kwa sababu sisi kazi yetu sio kubaki na vitu vizuri. Sisi kazi yetu ni kupata vitu vizuri alafu ni kukusambazieni wewe. Sisi tunasambaza upendo. Kwa hiyo wewe mwana Simba, wewe mshabiki wa mpira popote pale ulipo, make sure unakuwa happy bana. Una feel happy kwa sababu mchezaji ambaye ulikuwa unamtaka is coming. Yeah? Yes, is coming. So mi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine inshallah. Bye bye.